Nilivyofika, changamoto nimeona nyingi sana, unaona, kiasi kwamba mara nyingi sana napenda kujituliza kusema Kiki, uko hapa for a reason. Jaribu, endelea, jipushi, najua kwanza utoeleweka kwanza, pili ulivyo kwanza hawatakuelewa ukianza. Na miziki yako mwenyewe watu mpaka sasa hivi hawaelewi. Wanasemaga kwamba nzuri, lakini kuna mingine ambayo hatuelewi, lakini tutajaribu kuelewa, unaona. Miziki yangu mimi is international. And reason mimi nimerudi nyumbani ni kwa sababu nataka Watanzania wenzangu wanikubali. Ni kitu ambacho nakifanya tofauti na wasanii wa kibongo hapa Tanzania. Ni tofauti, unaona. So kusikia hicho kwamba hakutakuwepo na matunzo yote kwenye usanii wenyewe wa mziki na pia umodeling. Nilivyoona hivyo kwangu mimi kwanza ilinisikitisha sana, nikasema da, Dr. Mwakyembe, nisamee baba. Nilivyoona hivyo kwanza nilihuzunika kidogo, 50% nilihuzunika, 50% nikasema alichofanya ni vizuri. Kwa sababu nilivyoingia hapa, kusema kweli sound yetu iko ile ile, haijabadilika chochote. Afu mtu mwingine anaingia na anaonyesha sound tofauti, watu bado yani kuna baadhi ya watu wanasema hapana, usiingie kwenye level hii, ingie kwenye level hii. Unaona? So hiyo imechangia kuonyesha kwamba nyinyi wa Tanzania badilikeni. Sasa maanake hebu fikiria, watu wa nje wanapenda kuja huku kutengeneza hela, lakini sisi mbona ni vigumu kutoka huko kutengeneza hela?